Elimu ya awali, elimu ya msingi na ya kati, haya tunaita matayarisho ya safari kubwa mbele yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya menejimenti, kamati ya maandalizi na watumishi wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, naomba uniruhusu kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe mgeni rasmi kwa kukubali ombi letu la kutufungulia rasmi maonesho haya ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia.
Kila unapotamka elimu ya juu unazungumzia sura ya nchi, mwelekeo wa taifa lolote duniani upo kwenye elimu ya juu.
Mheshimiwa Waziri, kwa mwaka huu jumla ya taasisi 83 za ndani na nje ya nchi zimeshiriki kwenye maonesho haya ikilinganishwa na taasisi 75 mwaka uliopita katika maonesho ya 17.
Leo nataka katibu mtendaji wa TCU Profesa Charles Kihampa na watendaji wote wa tume tuwape maua yao mbele yako Mheshimiwa Waziri.
Kwanza tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati ya kuleta mageuzi makubwa ya mfumo wetu wa elimu ili kuhakikisha kuwa elimu yetu inakuwa na tija kwa wahitimu, jamii na maendeleo ya taifa letu kwa jumla.
Mheshimiwa Waziri, unapozungumzia mabadiliko ya kisera yaliyofanywa miaka ya 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90 katika uendeshaji wa elimu ya juu, ndio alama ya mafanikio makubwa tunayoyaona leo hapa nchini, kikanda, kimataifa, kuwa na wahitimu wenye elimu, maarifa pamoja na ujuzi.
Nafahamu mlikuwa mkisubiri huu muda wa kumsikiliza Mheshimiwa Waziri kwa kipindi kirefu kidogo, na mna hamu ya kumsikia, na mimi sitaki ni waharibie hiyo hamu mlionayo.
Mheshimiwa Waziri, mafanikio haya sasa,
Na kwa msingi huo, Mheshimiwa Waziri, nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima nikukaribishe uongee na hadhara hii. Karibu sana.
Napenda kuipongeza sana Tume ya Vyuo Vikuu TCU kwa maandalizi mazuri ya maonyesho haya. Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika hafla ya ufunguzi wa maonyesho haya kama Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini nikiwa mmoja wa wadau wa elimu ya juu hapa nchini, nimekuwa nikifuatilia maonyesho haya kwa kipindi kirefu, na kila nilipopata nafasi ya kufuatilia naona maboresho makubwa katika nyanja mbalimbali ukilinganisha na kipindi kilichopita. TCU hongereni sana. Nimeelezwa kuwa kauli mbiu ya maonyesho haya ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia ni kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na ushindani. Kauli mbiu hii inaakisi hali halisi na matarajio ya Watanzania hususan katika wakati huu ambao sisi kama taifa tunaendelea na mchakato wa mapitio na mageuzi makubwa ya elimu hapa nchini. Baada ya kuyasema hayo, sasa ninayo furaha kubwa sana kutamka kwamba maonyesho ya 18 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yenye kauli mbiu kukuza ujuzi nchini kupitia elimu ya juu, sayansi na teknolojia kwa uchumi imara na shindani kwa mwaka wa 2023 sasa yamefunguliwa rasmi.
Mheshimiwa Waziri,
Asanteni sana kwa
hii ndiyo TCU ya sasa ya kileo mnayoijua mimi.